Waswahili wao wanakuambia kizuri huwa hakijifichi, kwa maana yani kitu kikiwa kizuri basi watu wataona tu na watu watapenda. Haina haja ya mbwembwe nyingi wala kujitamba na majigambo mengi sana bwana. Kupitia akaunti ya Instagram ya Mlimbwende, mwanadada kutokea nchini Uganda, mwanadada mwenye pesa zake Zari the Boss Lady, moja kati ya watu ambao waliwahi kuwa na mahusiano ama anaweza kusema ni mzazi mwenzake na msanii kutokea Bongo. Namzungumzia Diamond Platnumz, Zari ambaye amefanikiwa kupata na Diamond watoto wawili ambao ni Tiffah pamoja na Nillan. So moja kati ya kitu kikubwa ambacho amependezwa nacho ni kuhusiana na vile ambavyo Harmonize anafanya vizuri. Of course Harmonize na Zari waliwahi kuishi kama familia pindi ambapo Zari yuko na Diamond, lakini pia pindi ambacho Harmonize yuko pale WCB. And of course tunakumbuka vile ambavyo Harmonize na Diamond walivyokuwa karibu, walikuwa na ushikaji, walikuwa na brothers, walikuwa wakiishi kwa karibu kiasi ambacho watu mpaka wakaanza kupiga zile story kwamba Harmonize anapendelewa sana na Diamond Platnumz. Ni vile tu ambavyo walivyokuwa wakiishi vizuri na vile ambavyo Harmonize alikuwa akiwa anaheshima kwa bosi wake ambaye pia ni brother yake kwa upande mwingine, kwa sababu ndiye mtu ambaye aliweza kumleta machoni mwetu kumuona na hata masikioni mwetu kumsikia. Of course ili linafahamika. So Zari kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kushare picha ya Harmonize na kuandika mengi sana na kusema kwamba kwa sasa ndiye msanii bora Afrika ya Mashariki na ndiye msanii ambaye anavutiwa na yeye kuweza kumsikiliza, na amesema amekuwa akimkubali since day one, since yuko WCB, since na yeye yuko na Diamond Platnumz, na amesema kwamba atafika mbali kutokana na uwezo wake, anaufahamu na ameona vitu vingi akivifanya akiwa chini ya WCB, na ameandika ujumbe huo mzito mara baada ya kuposti wasanii kadhaa tangia jana na kutaka, yani kila mmoja anampa sifa zake, na ametaja wasanii ambao yeye anawakubali. Alitaja wasanii watano wa Afrika, lakini pia miongoni mwa wasanii hao Harmonize pia alikuwepo, yuko Burna Boy mule, wako Peter P Square, yuko Diamond Platnumz, yuko Harmonize, lakini pia akasema anamkubali Ali Kiba na Marioo. So ametaja wasanii, listi yake hiyo ambayo ya wasanii wake ambao anawakubali Zari, lakini Harmonize akiwa ndani na akiwa amemwagia sifa kedekede. Kwa hiki ambacho amekizungumza Zari, unafikiri yuko sahihi kwa asilimia ngapi na design kama hizo? Drop your comment kwenye comment section, kisha uniambie ni nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho nimekuletea leo, alafu tuweze kusasawa zaidi. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana kuendelea kusikiliza, tukutane tena muda na wakati mwingine.